Nipo na memba mwingine kutokea katika AGRA ambaye nao ni founder. Sasa pia tunataka tujue kwanza mapokezi ya Nane Nane, wananchi ama wakulima wameyapokeaje? Tuanzie hapa. Mambo safi.
Kwa habari, kwa jina naitwa Masudi Saidi Msogoti, ni afisa mradi, nafanya kazi na Baraza la Kilimo Tanzania, natekeleza mradi wa EFA unaofadhiliwa na Mastercard kupitia AGRA.
Kwa majina wanakuita nani? Kabisa. Nane Nane ndio hii hapa. Nataka kujua mapokezi ya wahusika wakulima na watu wengine.
Ndio.
Mapokezi yapoje kwa Nane Nane hii ya mwaka 2025?
Kwa ujumla mapokezi ni mazuri kama unavyoona, wadau mbalimbali wanafika kwenye mabanda kwa ajili ya kupata taaluma au knowledge, pia kupata bidhaa mbalimbali kama hali halisi unavyoiona katika banda letu hapa.
Katika AGRA nilibahatika kuongea na memba wengine kutokea AGRA, wameweza kuelezea the way AGRA anavyoweza kufanya kazi, inadili sana na vijana. Wamegusia kwamba vijana lengo kubwa ni kujikakamua, ni wapate njia nyingine za kupata kipato. Umeona? Nataka nijue pia kitu ambacho sikuelezewa kwamba manufaa yapi ambayo kijana anaweza akayapata akijiunga na hii AGRA.
Kijana kupitia mradi wa EFA ambao unafadhiliwa na AGRA, kijana sisi kama mashirika mbalimbali beneficiaries wetu ni vijana.
Ndio.
Vijana wana benefit vipi au wanafaidika vipi na mradi huu ambao uko chini ya AGRA? Kwa kupatiwa vitu mbalimbali, kwa mfano taaluma, unaona, au knowledge.
Ndio.
Wanapewa mafunzo mbalimbali. Kuna mafunzo kuhusu ugani, unaona, kuna mafunzo kuhusu masoko, kuna mafunzo kuhusu uhifadhi wa mazao baada ya kutoka shambani, kuna mafunzo anapewa jinsi ya utunzaji, umeona, au utengenezaji wa bidhaa bora vinavyomiti viwango vya kimataifa ili kuongeza ushindani katika soko.
Ndio. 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 Kabisa.
Umeona?
Na tukirudi hapo hapo, labda ili kijana aweze kujiunga na nyinyi au amekizi vigezo vipi ili aweze kuqualify ili kujoin na nyinyi?
Katika huu mradi vijana ili uhesabike kama ni kijana basi ni kuanzia miaka 15 mpaka 35. Umeona? Na huu mradi kwa 80% inataka, yani imefocus sana na wanawake.
Wanawake.
Wanawake. Kwa hiyo sifa ya kwanza awe na umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Lakini kwa kiwango kikubwa tunataka basi wanawake wawe ndio empowered na huu mradi.
Kwa nini ni wanawake na sio jinsia nyingine ya kiume?
Kwa nini ni wanawake tunasema hivi? Tukiangalia historia toka hapo awali, wanawake walikuwa hawapewi kipaumbele katika shughuli za kimaendeleo, sio tu upande wa kilimo, hata shughuli zingine za kiuchumi. Unaona, mtoto wa kike alihesabika, kwa mfano kwa Katavi unakuta jamii ya watu wa kule wengi ni Wasukuma, wanamhesabu kwamba mtoto wa kike ni zao la faida, analeta faida kwenye familia. Kwa hiyo hata shule, kwa sababu sasa hivi kwa hiki kipindi serikali imeweka nguvu sana, sijui shule ni bure nini nini hivyo, unakuta mtoto anasoma mpaka darasa la 7. Baada ya hapo hakuna kwenda shule, anasubiri kuolewa. Umeona? Sasa hii miradi tuna focus na hao kwa sababu walikuwa kama vile wametengwa sana. Umeona? Kwa hiyo tunataka tuwa empower zaidi, na tukiangalia mwanamke ndio ana uwezo wa kutunza kwa familia, ngazi ya familia. Unaona? Kwa hiyo unapompa hizi taaluma, knowledge, hizo package nilizozisema, yeye anaweza akawa chachu hata na kizazi chake cha sasa na cha baadaye.
Sawa, cha kumalizia sasa hivi kwa mtu ambaye anakutizama.
Kwa kumalizia, mimi natoa ushauri kwa vijana. Kilimo ni ajira. Kuna fursa nyingi nyingi sana kupitia kilimo. Unapozungumzia kilimo, tunaangalia value chain nyingi, sio tu shambani. Unaona?
Vijana wengi wanaona shamba ni kazi, umeona, lakini huu mradi umejitahidi hizo shughuli za shambani, basi kuna kitengo cha mechanization, yani kuwapa zile tunasema kwamba vitendea kazi at least kidogo kuifanya kilimo kwa kirahisi. Lakini sio tu shambani, kuna kazi nyingine kama ununuaji wa mazao, usafirishaji wa mazao, umeona? Hivyo kuna fursa hapo, kuna fursa viwandani, umeona? Kwa hiyo kama kijana anaweza akaona kwamba shamba ni kazi, basi anaweza akajiingiza kwenye shughuli za kununua mazao au mazao akaya process labda akayabadilisha ikawa unga au bidhaa nyingine. Sio tu hivyo, anaweza akachukua yale yale mahindi au mpunga au mboga mboga akaziweka katika standard ambayo inatakiwa sokoni, basi akaweza kuendesha maisha yake katika kiuchumi hivyo.
Sawa, ni banda la Hagra. Tumetoka kuongea na mhusika mwingine kuhusiana na utendaji kazi wao. Sisi tukiwa kama Fim Online bado tupo sana hapa Nane Nane kutokea makao makuu ya taifa Dodoma. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa zote ambazo zinazidi kutokea hapa katika viwanja vya Nane Nane. Shukran. Sasa.